Karibu sana katika kipindi chetu cha Chemistry Practical. Kama kwanza unatembelea kipindi hiki, tafadhali ni kuombe uweze kubonyeza alama ya subscribe na baadaye utaweza kucomment mwisho wa kipindi hiki. Na leo unaniona kawaida hapa kwamba hatupo kwa moja kwa moja kwa ajili ya kufundisha, lakini nimekuletea kitu ambacho ni muhimu sana. Naomba uweze kusikiliza mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni kwamba tunafahamu katika kipindi hiki tunaelekea mwisho wa vijana wa kidato cha nne, na lazima tuweze kuwasaidia kwa namna ambayo itawezesha kufanya vizuri. Sasa leo ni kushirikisha katika mada yetu ambayo tunasema, je, kwa kipindi hiki katika topic yetu ya qualitative analysis ni vitu gani ambavyo tunaweza kuwasaidia kupitia sisi ambao ni walimu, wanafunzi waweze kufanya vizuri. Ni kwamba katika topic yetu ya qualitative analysis nimekuletea idea ambazo utawapa kwa muda ambao ni mfupi sana kupitia salt analysis, ili uweze kuwafundisha na waweze kufanya kile ambacho wanaenda kukutana nacho bila shida yoyote. Na ni kwamba leo tutaangalia kwa muda ambao uliobaki ni salt gani ambazo tuweze kuzipitia, tuwafundishe wanafunzi wetu na inawezekana zikawasaidia. Tunafahamu katika qualitative analysis, ili uweze kufanya salt yoyote kuitambua, lazima uwe na reagent zote ambazo ni tunaita ni preliminary test, lakini confirmatory test au confirmatory reagents ambazo ni bench reagents. Kwa hiyo baada ya kuziandaa hizo, leo twende moja kwa moja katika kuangalia salt ambazo nataka nikuoneshe ili uweze kuwasaidia wanafunzi wako waweze kufanya kile ambacho wanakiendea. Sasa tuangalie salt moja moja ili tuweze kufahamu kwa uzuri sana. Tuwe pamoja na tuweze kusikiliza na tuwe makini. Na salt ya kwanza ambayo inabidi umsaidie mwanafunzi kujua ku identify cation and anion ni zinc nitrate. Zinc nitrate, zinc maanake ni cation na nitrate ni anion. Kwa hiyo ili uweze kumsaidia kutambua zinc nitrate, inabidi umwandalie reagent ambayo ataweza kuitumia ya ammonia solution au ammonium hydroxide. Tunafahamu zinc kuna confirmation reagent nyingine nyingi, potassium ferrocyanide. Sasa kwa somo letu hili nitakwambia uweze kumuonesha mwanafunzi aweze kutumia ammonia solution aweze kuconfirm zinc, lakini pia nitrate aweze kuconfirm kwa kutumia iron 2 sulfate na conco au concentrated sulfuric acid. Na hiyo ni salt ya kwanza ambayo inabidi umuonyeshe mwanafunzi wako aweze kujua namna kuitest. Hiyo ni salt ya kwanza. Salt ya pili inabidi umfundishe namna ya kutesti copper 2 nitrate. Copper 2 nitrate inakuwa tested kwa kuchukua preliminary test zote kuunganisha, lakini katika confirmation nataka umfundishe kwa kutumia ammonia solution ambayo inaenda kusaidia katika confirmation ya copper, lakini pia ili uweze confirm nitrate pia utatumia ferrous sulfate au iron 2 sulfate na concentrated sulfuric acid, na hapo utakuwa umemsaidia kuweza kujua identification of copper 2 nitrate. Zipo reagent nyingi, lakini nakuomba utumie ammonia solution kwa kipindi hiki. Lakini salt nyingine ni calcium carbonate. Calcium carbonate ni miongoni mwa salt pia ambazo wanazitest. Kwa hiyo ili uweze kujua calcium carbonate, na kuomba mfundishe mwanafunzi wako kwa kipindi hiki aweze kutumia sodium hydroxide kuweza confirm calcium ambao ni cation, lakini pia aweze kutumia flame test ili aweze Kugundua calcium ion. Lakini tumesema calcium carbonate, ili aweze kujua carbonate atumie nitric acid ili aweze kujua carbonate ambayo ipo katika salt hiyo ya calcium carbonate. Hiyo ni salt ya tatu. Salt ya nne ni sodium carbonate. Sodium carbonate anakuwa confirmed by flame test, na hiyo ndio njia ambayo inabidi umuoneshe aweze kujua namna ya ku-identify. Lakini pia kuna carbonate ambayo tumesema ni sodium carbonate, atumie nitric acid ambayo itamsaidia kuconfirm carbonate. Na kitu kingine ambacho au salt nyingine inabidi kumfundisha namna ya kuidentify ammonium chloride. Ammonium chloride ni miongoni mwa salt ambazo zinakuwa tested. Sasa ili uweze kujua ammonia ion ambayo ni cation, inabidi utumie kuweza kuconfirm, utumie sodium hydroxide solution, na hapo utakuwa umemsaidia kwa kipindi hiki cha mwisho. Na uweze kuconfirm chlorine, nimesema ni ammonium chloride, utumie silver nitrate ambayo itaunganishwa na nitric acid. Kwa hiyo utatumia silver nitrate. Na salt nyingine ya sita ni almost uweze kumfundisha mwanafunzi aweze kutumia kuweza kutesti zinc chloride. Zinc chloride ataweza kutumia sodium, sorry, ataweza kutumia ammonium hydroxide aweze kuconfirm zinc. Tunafahamu zipo reagent nyingi ambazo zinamsaidia kuconfirm zinc, lakini hapa inaomba tutumie ammonia solution. Na chloride tutatumia silver nitrate ambayo itajumuishwa na nitric acid. Na salt ya mwisho ambayo inabidi tumfundishe ni kuconfirm au ni kutesti namna ya kujua test ya sodium chloride. Ni mojawapo ya salt ambayo inakuwa used katika qualitative analysis. Ili uweze kujua sodium utafahamu, utatumia flame test, lakini pia chloride utatumia silver nitrate na nitric acid. Ukiweza kumfundisha salt hizo saba, inawezekana akawa ni mzuri na akakutana na kitu ambacho kinaweza kumpa mwanga wa kuweza kupata vizuri kwa kile ambacho anakiendea. Na imani kupitia chaneli yetu ya Skills Path Networks unafarijika na masomo kama haya. Sasa nikuombe tuweze kuwa pamoja ili uweze kupata mazuri zaidi, na tunaahidi kuweka mazuri na mazuri zaidi. Sasa hivyo basi uweze kusubscribe, lakini share na mwingine. Kwa kipindi hiki utaweza kumsaidia mwanafunzi kupitia salt hizi. Nimesema jitahidi kumfundisha zinc nitrate, mfundishe namna ya kujua copper 2 nitrate, lakini pia kuna calcium carbonate, kuna sodium carbonate, kuna ammonium chloride, lakini pia kuna zinc chloride, na ya mwisho nimekwambia hivi sodium chloride. Na imani umefarijika na tumefika mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana ndani ya Skills Path Networks, lakini slogan yetu ni kwamba ukijifunza bwana na wewe unamfundisha mwingine. Utawezaje kumfundisha mwingine au kunifundisha mimi pia? Ni kuombe uweze kucomment, lakini pia uweze kushare elimu hii kwa watu wengine. Nakushukuru sana, tuzidi kuwa pamoja. Asante sana.